Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Mungu aliumba vyote kwa siku sita, akatamka na vyote vikawa. Siku ya saba akastarehe, akaibariki Sabato na kuitakasa. Mungu aliumba vyote kwa siku sita, akatamka na vyote vikawa. Siku ya saba akastarehe, akaibariki Sabato na kuitakasa. Sabato muhuri wake Bwana, twapaswa kuitunza Sabato. Kwa lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Kwa kila lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Sabato muhuri wake Bwana, twapaswa kuitunza Sabato. Kwa lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Kwa kila lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Hata huko juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi tukimsifu Mungu. Wanadamu wote tutaabudu kwake Mungu wetu, Bwana wa Sabato. Hata huko juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi tukimsifu Mungu. Wanadamu wote tutaabudu kwake Mungu wetu, Bwana wa Sabato. Sabato muhuri wake Bwana, twapaswa kuitunza Sabato. Kwa lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Kwa kila lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Sabato muhuri wake Bwana, twapaswa kuitunza Sabato. Kwa lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Kwa kila lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote.
Tutamwabudu Muumba wa vyote. Sabato muhuri wake Bwana, twapaswa kuitunza Sabato. Kwa lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Kwa kila lugha, taifa na jamaa, tutamwabudu Muumba wa vyote. Tutamwabudu Muumba wa vyote. Tutamwabudu Muumba wa vyote. Tutamwabudu Muumba wa vyote. Tutamwabudu Muumba wa vyote.
Na msikilizaji wangu katika kipindi hiki cha Machweo ya Utukufu. Napenda kukualika na kukukaribisha ili kusudi tuweze kujifunza neno la Bwana kwa namna ya pekee sana. Ninakuja kwako nikikutambulisha kwa somo la pekee sana linalosema uache mkutano. Uache mkutano. Ungana nami baada ya ombi hili. Baba na Mungu wetu mtakatifu, wewe unastahili sifa na heshima. Tunajinyenyekeza kwako tukifahamu sisi ni wadhambi, lakini kwa ajili ya utukufu wako tunakushukuru kwa kutukomboa. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Machweo ya Utukufu atakapokuwa anasikiliza na kujifunza neno hili, tukijifunza naye, tunaomba tu Roho wako Mtakatifu ukamtume kwake na kwangu, ili kusudi baada ya somo hili kila mmoja awe amefanya maamuzi ya kuuacha mkutano na kukutazama Kristo. Asante, ni katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji wangu, uache mkutano. Hili ndilo somo letu la pekee sana katika kipindi hiki, uache mkutano. Ninafahamu wengi wetu mnaonitazama na mnaonisikiliza, tumekuwa na mikutano ya aina nyingi, na wengine mumewahi kuhudhuria mikutano. Mikutano ni mkusanyiko wa watu mbalimbali ambao wamekuja kwa kusudi maalum. Mikutano ipo mingi. Ipo mikutano ambayo ni ya kisiasa. Utaona watu wengi wanaenda kusikiliza habari za mkutano huo. Kuna mikutano ya koo mbalimbali, wanakutana koo mbalimbali ili kusudi wapate mausia au waweke malengo na mipango kwa ajili ya koo zao. Lakini ndugu msikilizaji wangu, kuna mikutano ya vikundi mbalimbali, vikiwemo vikundi vya vyama vya wanafunzi, vyama mbalimbali vya wakulima, vyama vya wafanyabiashara. Wanakutana ili kusudi kwa lengo tu moja, kujijenga, lakini pia kwa ajili ya mambo na matukio yaliyopita na ambayo wanayafanyia tathmini na yale wanayotaka kuyaendea. Leo ninakuleta katika mkutano wa pekee sana. Huu ni mkutano ambao alikuwa nao Yesu Kristo, lakini mkutano ule ulikuwa ni wa kujifunza ukuu wake. Ninachokiona hapa, mkutano huu ulikuwa ni mkubwa sana.
Mkutano ambao wakati fulani ni mkutano uliotengeneza mazingira ya watu waweze kumfahamu yeye na wafahamu ukuu wa baba yake. Huu mkutano walijaa watu, wakawa ni wengi, wengine wakiwa wamekuja kwa makusudi yao, kila mmoja kwa kusudi lake. Utaona wagonjwa nao walikuwepo kwenye mkutano huu. Utaona mikutano mingine inayofanyika ya kidunia, unakuta mara nyingi wagonjwa waendi, lakini huu mkutano uliwabeba watu wengi. Historia inasema mahali pale alipotembelea Yesu Kristo, watu walifulikana na wakajaa kwa wingi wao kwa sababu ya shida zao. Ndugu msikilizaji wangu, somo lililopita lilikuwa linatuasa kuitwa kuvuka ng'ambo, lakini somo la leo linatuasa kuuacha mkutano. Kuuacha mkutano. Huwezi kuuacha mkutano ikiwa unapenda kusikia. Huwezi kuuacha mkutano ikiwa kuna rafiki yako. Huwezi kuuacha mkutano wakati unatamani kupokea jambo fulani. Na unajua kadiri mkutano unavyokuwa umenoga, ndivyo na wingi wa watu unavyoongezeka. Mkutano, ndugu msikilizaji wangu, unaweza ukasababisha wakati fulani ukachelewa kwenda kule unakotakiwa kwenda. Hebu sikiliza hii. Mkutano kwa mara fulani ulitaka kufanya rafiki yetu na mpendwa wetu Bartimayo mwana wa Timayo ashindwe kumfikia Yesu Kristo. Mkutano. Si mnakumbuka mkutano wakati fulani ule mkubwa, umati wa watu ulitaka kusababisha Zakayo ashindwe kumuona Yesu, akaona suluhisho lake la pekee ni kupanda juu ya mti. Mkutano. Mkutano una mambo mengi. Mkutano. Sasa leo ninakushirikisha kuuacha mkutano. Sauti ya Yesu inapokuwa inakuita, inatamani utoke katika jumuiya ya watu ili kusudi uondoke ukafuate ile sauti yake, ukaelekezwe maelekezo yaliyo mazuri. Ndugu msikilizaji wangu, kumbuka ni wapi, ni mara ngapi ambapo umeshindwa kusikia sauti ya Kristo kwa sababu ya mkutano. Unajua mkutano wako ni mkutano wa aina gani? Hebu fikiria. Mkutano huu ni kizuizi kikubwa. Mkutano wa fashion ni kizuizi kikubwa katika maisha ya wokovu, maisha ya tumaini, maisha ya kuokolewa, maisha ya hatua ya kupata uzima wa milele. Mkutano wa fashion unaweza kukuzuia. Ndugu msikilizaji wangu, unajua mkutano wa kiburi. Unajua kiburi kinaweza kikajenga mkutano na matokeo yake mkaketi na kuanza kujenga hisia zisizo sahihi, na hivyo ukashindwa kusikia sauti ya yule anayekuhitaji. Mkutano mara nyingi umewasababisha wengine wakachelewa majumbani kwao. Naomba nikwambie, mikutano mingi tunayoitamani sana katika ulimwengu huu inaweza kuwa na faida. Mikutano hii ambayo mara nyingi tunaiona ina faida duniani, nataka nikwambie kwa Yesu Kristo mikutano hiyo ndipo anapoiona anatamani kwamba tuiache. Katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 36 anasema, wakauacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Yesu anatamani tuache umati wa watu, tuache mikutano, tuache tabia za kuketi mahali na kukaa mahali ambako watu hawana hisia ya kumtaka yeye. Ndiyo maana Yesu anasema nyakati hizi ni za kuacha mkutano ili kusudi tumchukue yeye katika maisha yetu. Yesu anatamani tumchukue katika biashara yetu, katika imani tumbebe. Yesu anatamani tuache mkutano ule unaotufarakanisha katika ndoa zetu, tumbebe yeye Yesu Kristo katika maisha yetu ya safari ya ndoa yetu. Yesu anatamani tuache mkutano wa ujuaji. Yesu anatamani tuache mkutano wa ubishi. Yesu anatamani tuache mkutano wa dharau. Yesu anatamani tuache mkutano wa kiburi na kijicho. Yesu anatamani tuache mikutano ya kujiona. Yesu anatamani tuache mikutano ya faraka. Yesu anatamani tuache mikutano ya majigambo. Yesu anatamani kutuona wasikilizaji na watazamaji wangu tukiwa tumeacha mikutano isiyo na maana, tukienda kwenye mkutano wake tu wa kumbeba yeye katika maisha yetu. Ndiyo maana anatualika na kutusii kama vile alivyowaalika wanafunzi wake akiwaambia, akasema wakauacha mkutano. Maana yake waliisikiliza sauti yake wakamchukua vile vile katika vyombo vyao. Tamanio langu jioni ya leo, siku ya leo, tamanio langu katika kipindi hiki, katika kipindi cha machweo ya utukufu, tukubali tamanio langu, tuuache mkutano wa ubishi, tuuache mkutano wa kila tabia mbaya, tuuache mkutano unaomfanya Kristo asionekane katika maisha yetu. Ndugu msikilizaji wangu, tuache mikutano ambayo itatufanya tusipate uzima wa milele. Yeye anatualika tuingie kwenye mkutano wa ushindi, mkutano ambao ni mkutano wa watu watakaookolewa. Katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 50 kuna wito wa pekee sana. Zaburi sura ya 50 kuna maneno ya pekee sana ambayo napenda ndugu msikilizaji wangu tuungane pamoja nawe na ndugu mtazamaji wangu. Katika Zaburi sura ya 50 ule mstari wa 7 anasema, sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sikiliza maneno haya, ni ya pekee sana. Anasema, sikieni enyi watu wangu. Tuache mkutano, tumsikie yeye. Tuache mikutano ya ubishi, tumsikilize yeye. Anahitaji anene pamoja nasi. Anahitaji kutushuhudia katika maisha yetu kwamba hawa waliacha mikutano ya kidunia, kama Ibrahimu alivyoacha mikutano ya kwao, akaamua kutoka Uru ya Wakaldayo kwenye mikutano ya upagani, akaamua kumfuata yeye Mungu wa pekee. Ndugu msikilizaji wangu, anatamani, anasema mimi ndimi niliye Mungu. Anayetuita yeye ni Mungu. Nataka nikwambie, Mungu ni cheo chake, lakini Bwana ni jina lake. Huyu ndiye anayetamani kutuona tunaacha mikutano ya kila namna, tunamkimbilia yeye, kama Bartimayo mwana wa Timayo alivyoona mikutano ni kizuizi, akaona dawa yake ni kupiga kelele, Bwana, naomba unirehemu. Masaa haya na kipindi hiki naomba useme kwa kauli yako nzuri na yenye kujawa na uchu wa kutamani mkutano wa ushindi, useme Bwana ni rehemu, maana mikutano kwangu imetosha. Mungu na akubariki. Tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha pekee, na asante kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji hawa wa kipindi cha Machweo ya Utukufu. Umetukumbusha kuuacha mkutano kama wanafunzi wako walivyoisikia sauti yako, wakauacha ule umati, wakaamua kufuatana na wewe. Ninaomba nikikusii, umuguse yule dada, umuguse yule baba, umuguse yule kijana, Mguse yule mama, mguse na yule mtoto, kwa namna ya pekee na yule binti. Wameamua kuacha mikutano ya kidunia, wameamua kuachana na mikutano ya ubishi, wameamua wakufuate wewe Yesu. Ebu wakubali na uwapokee, tupokee sote na utufanye kuwa watoto wako, kwa jina la Yesu, amin.
Bartimayo aliposikia Yesu anapita, akaipaza sauti, Yesu unirehemu. Akaipaza sauti, Yesu uniponye. Akaipaza sauti, Yesu unirehemu. Akaipaza sauti, Yesu uniponye. Bartimayo aliposikia Yesu anapita, akaipaza sauti, Yesu unirehemu. Akaipaza sauti, Yesu uniponye. Akaipaza sauti, Yesu unirehemu. Akaipaza sauti, Yesu uniponye. Ni heri, ni heri kwa amwitaye Yesu, awezaye kuponya huo upofu wetu, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, ni heri, ni heri kwa amwitaye Yesu, awezaye kuponya huo upofu wetu, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa. Je, na wewe rafiki unao upofu gani ndugu? Umuite Yesu leo aje akuponye, akuondolee upofu ukawe huru. Umuite Yesu leo aje akuponye, akuondolee upofu ukawe huru. Je, na wewe rafiki unao upofu gani ndugu? Umuite Yesu leo aje akuponye, akuondolee upofu ukawe huru. Umuite Yesu leo aje akuponye, akuondolee upofu ukawe huru. Ni heri, ni heri kwa amwitaye Yesu, awezaye kuponya huo upofu wetu, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, ni heri, ni heri kwa amwitaye Yesu, awezaye kuponya huo upofu wetu, anayeponya mwili na roho zetu ni Pekee. Tumuite sasa, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, ni heri, ni heri kwa amwitaye Yesu awezaye kuponya upofu wetu, anayeponya mwili na roho zetu ni Bwana Yesu pekee. Tumuite sasa, anayeponya mwili na roho zetu